Karibu tena mpenzi mtazamaji, makala Zilizala Viwanjani. Hivi majuzi Mombasa waliandaa uchaguzi wa maafisa wapya katika mchezo wa Taekwondo. Walitoa afisi na kutoa ahadi chungu nzima kuhusiana na usimamizi wa mchezo huu haswa ukanda ule wa Pwani. Tuwasikize.
Out of the registered 47 or 30 counties, Mombasa County is the first to do elections ama kufanya uchaguzi katika kaunti yake. So siku ya leo ni furaha kwangu. Kwanza kabisa cheo yenye tuliweza election yenye imeweza kufanyika imeweza kuchagua watu 10 katika kila upande. Kumeweza kuwa na chairman, kumeweza kuwa na secretary, treasurer, competition director hadi women rep. Na hayo tumeweza hiyo team tunataka tuweze kuongea nao baada ya hapa ili tuone ni vipi tutaweza kuboresha mchezo huu. Ukiangalia mchezo huu kidogo umeweza kurudi nyuma, na tunajaribu kuona ni vipi tunaweza kuikuza vijana wetu waweze kupata nafasi za kwenda ku compete katika shule za nje. Ukiangalia pia katika mfumo wetu sahihi wa CBC inajumuisha michezo, na michezo ni kitu yenye inazuia mtoto kijana ku avoid hizi mambo za mitaani. So michezo ni kitu bora sana, na tumeweza kupata support ya County Government of Mombasa kupitia Department ya Sports, hata director ako hapa.
Hii leo tumekuja hapa kushuhudia uchaguzi Mombasa County Taekwondo Association ambayo pia ni branch yetu, na wamefanya shughuli mzuri, wamechagua viongozi wao, na kilichobaki sasa ni wao wafanye kazi tukisaidiana na wao ili taekwondo iweze kukua mashinani, sababu bila structures huku chini basi hatuwezi perform. Tunasema success is not an event, it is always a process. Tuna train walimu wengi sana waweze kwenda kufundisha taekwondo kwenye mashule. Saizi taekwondo iko very popular, kila shule iko na taekwondo, lakini hapa katikati unapotea. Sasa tunataka tuunganishe hicho sehemu ambacho kimekatika pale, tukiunganishe ili kuhakikisha kwamba mtoto anakianza hapa chini kwenye chekechea hadi university akiwa anafanya taekwondo, na baada ya miaka 10 tutakuwa na wachezaji ambao wanatajika Kenya hii na watakuwa wanatajika kimataifa. Mwaka huu mwezi wa 12 tunaandaa mashindano ya dunia wachezaji wenye umri ya chini ya miaka 21. Itakuwa hapa hapa Nairobi. Nchi zote dunia nzima watakuwa hapa Nairobi, na tunatarajia kupata kama tutakuwa na watu kama 3,000 ambao watakuwa hapa Nairobi katika mashindano hayo ya World Under 21.
Na ningependa kwamba wanawake tujiunge katika pia mambo kama haya ya taekwondo, manake for the longest tu wanaume ndo wamekuwa katika hii sekta, lakini sasa hii we have the opportunity pia tukajitokeza. It's actually a nice sport, na ningependa kuwa encourage. Tumeanza mikakati, mu register to your nearest association zenye ziko, kama uko Utange, uko wapi, just register, alafu tutaweza kushirikiana sote kwa pamoja.
Haya, tuangalie michuano ya dimba la CHAN, wafungaji bora, manake angalia.